Mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Deusdedith Katwale amekanusha uvumi unaoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu kutoweka na kupotea kwa wanyama katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato iliyoko wilayani humo, ambapo amewataka wanachato pamoja na Watanzania kupuuza uvumi huo. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea hifadhi hiyo na kujionea vivutio vya wanyama na ndege katika hifadhi hiyo ya taifa katika kuelekea Utalii Chato Festival 2023 inayofanyika wilayani humo, Mhandisi Katwale ameshuhudia makundi mbalimbali ya wanyama na ndege katika hifadhi hiyo, huku akiwataka Watanzania kutembelea hifadhi maalumu yenye upekee.
Tumekuja na waandishi wa habari hapa tukiwa na nia ya kuifungulia dunia na iweze kujua hazina iliyoko katika mbuga za taifa za Burigi Chato, kwa sababu kumekuwepo na myths, upotoshaji mwingi kuhusiana na hifadhi hii kwamba kuna wanyama wameletwa, na je kama kuna wanyama tumekuja kwa nia na lengo mahususi kuwaonesha Watanzania na dunia nzima kwamba hifadhi ya Burigi Chato inafanya kazi na ina wanyama mahususi wazuri ambao kwa sehemu kubwa sana hawapatikani sehemu nyingine. Lakini si tu kwamba kuna wanyama wengi na mahususi na wa kipekee, lakini wanyama hawa wamekuwepo, sio wanyama walioletwa, ni wanyama ambao wamekuwemo katika hifadhi hii, lakini walikuwa mbioni kutoweka kutokana na kutokuwepo kwa hifadhi ya taifa. Baada ya kupandishwa hadhi na uhifadhi wao ukafanyika vizuri, ndio maana leo tunashuhudia makundi makubwa ya wanyama hawa. Sasa ninyi waandishi, bahati nzuri sana mmeshuhudia makundi hayo, ninyi mkawe ni sehemu na sababu ya kuambia umma na dunia kwamba hifadhi ya Burigi Chato ipo na ni hai na imeendelezwa na inafanya kazi vizuri na wanyama wake wapo wa kipekee sana. Kwa hiyo jambo hilo la pili. Lakini la tatu, tumekuja hapa ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika Chato, Chato Utalii Festival, tamasha kubwa kabisa la kitaifa kufanyika ndani ya wilaya ya Chato siku chache zijazo, kwa maana tarehe 26 Novemba hadi tarehe 3 Disemba. Haya ni maandalizi muhimu ya kufanya reki, kuona kwamba hiki tunachokwenda kukifanya tunawaandalia Watanzania na watalii watakaokuja maeneo muhimu na mazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watakapokuja katika hifadhi hii waje wapate kile walichokitarajia. Chukueni nafasi muambie umma, rasilimali hii haisaidii Chato peke yake. Rasilimali hii haisaidii Biharamulo, haisaidii Ngara, haisaidii Karagwe, haisaidii Bukoba peke yake. Rasilimali hii inasaidia nchi nzima. Leo tunazungumza kwamba utalii unachangia karibu 10% ya pato la taifa. Sasa tutakapoendeleza rasilimali hii kwa kufuata maono ya viongozi wetu na sisi tulioko chini yake kuhakikisha kwamba rasilimali tulionayo huku chini inatumika vizuri, ina maana kwamba tunaenda kupandisha pato la taifa maradufu. Na hii ndio adhima yetu kama Chato, kwamba ndani ya miaka 5 inayokuja Chato iwe ni sehemu muhimu sana ya utalii nchini.
Napenda kuwapa taarifa za msingi kuhusu Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato. Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato ilianzishwa mwaka 2019 kwa gazeti la serikali namba 508, ikiwa imepandishwa hadhi kutoka kwa yaliyokuwa mapori ya akiba matatu, yani pori la akiba la Biharamulo, pori la akiba la Burigi na pori la akiba la Kimisi. Kwa pamoja ikiwa ikipata kuwa eneo la kilomita za mraba 4707. Na hifadhi ya taifa ya Burigi Chato ina upekee mwingi sana. Namba moja ni hifadhi ya taifa pekee yenye maziwa matano katika hifadhi moja. Tunafahamu kuwa ziwa la kwanza ni ziwa Victoria, sehemu ya wilaya ya Chato, lakini maziwa mengine yote yako ndani ya hifadhi, ikianziwa na ziwa Burigi ambalo ndugu waandishi mnaweza kuliona hapa, hili ziwa ni kubwa, lakini yako maziwa mengine matatu, ziwa Ngoma, ziwa Kasinga na ziwa Nyamalebe. Maziwa yote haya matatu yanatoa mahitaji muhimu sana kwa uhai wa wanyama na yanafanya hifadhi ya taifa Burigi Chato kuwa na wanyama muhimu waliotawanyika kwa usawa unaofanana katika maeneo yote. Na hatua hiyo inapelekea mandhari tofauti tofauti ya milima, ya mabonde Lakini na kutoa malisho yanayopatikana karibia mwaka mzima ndani ya hifadhi. Tunao uwanja mkubwa wa kimataifa eneo la Chato katika mkoa wa Geita, ambao pia ni kivutio kingine ambacho mgeni wakifika wanapenda kufika kutua moja kwa moja kwenye uwanja ule wa kimataifa na wakaingilia katika lango la kuingilia la Chato. Lakini ndani ya hifadhi pia tunao uwanja wa ndege ambao uko hapa jirani tu na eneo hili, na huu uwanja tayari unatoa huduma, ndege ndogo zinatua hapo na kuleta wageni moja kwa moja hifadhini. Kwa hiyo katika swala la miundombinu, kiachana na barabara, lakini miundombinu ya ndege kuwaleta wageni kutoka nje mpaka eneo la Chato wanafika kwa kutumia zile flights za kimataifa. Lakini ndani pia kwa ndege ndogo tunatua, lakini tunao mpango wa serikali ni kupanua huu uwanja uweze kutoa huduma hadi kwa ndege kubwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu wawekezaji kulijua, kwa sababu mtu anapowekeza lazima ajue ni namna gani ataweza kuleta wageni na watafika kwa urahisi kiasi gani. Lakini kitu kingine, sehemu ya pili ambayo mmeniuliza ni kuhusu wanyama. Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato inao wanyama wake wa asili tangu kuanza tangu siku nyingi. Hakuna mnyama hata mmoja ambaye ameletwa hapa kutoka sehemu nyingine. Wanyama waliopo, na nyinyi mmeshuhudia makundi makubwa ya wanyama waliopo, jamii mbalimbali, waandishi wa habari, tukiwa katika trip hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba kwa idadi ya wanyama mliowaona si kitu cha kuweza kumwambia mtu wanyama hawa wanaweza wakaletwa siku moja. Lakini niwaambie na kwa uhakika ni kwamba wanyama waliopo ni wanyama waliokuwepo, na kwa sasa ulinzi ni imara, wameendelea kuzaliana kwa wingi. Mmeona wanyama wengi wakiwa na watoto, mmeona makundi ya nyati pale wakiwa na watoto. Kwa hiyo niwaambie na niwafahamishe Watanzania kabisa kwamba ni hifadhi ambayo ni nzuri iliyopambwa na wanyama wa asili na mazingira ya asili yaliyopo. Hakuna mnyama ambaye ameletwa hapa. Zaidi zaidi tuna mpango wa kuleta huyu aliyekuwa ametoweka faru ambao ni rhino, faru mweupe. Tutamleta siku za bioni, lakini huyo ndio mnyama pekee ataletwa ili kutimiliza zile Big Five na kuwa hifadhi moja bora kati ya hifadhi bora duniani.